Naitwa Hussein Makubi Mwananyanzala. Kwanza kwa ajili ya kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri aliyofanya kwa miaka mitatu. Miaka mitatu ya mama ina mafanikio mengi mazuri ambayo inabidi tumpongeze. Amefanya mazuri ya uendeshaji wa kazi na kwenye michezo amefanya kazi nzuri tangia ameanza mama miaka mitatu, timu ya Yanga inachukua makombe. Kwa ajili ya mama, support ya mama imekuwa ni nzuri kwa wanachama wa Yanga. Na mimi nikiwa kama mwanachama wa Yanga kindakindaki, nimejitokeza kumpongeza mama kwa kazi nzuri aliyofanya ya kuwasapoti vijana wa Simba na Yanga. Lakini Simba wamefeli, Yanga wamesonga mbele kwa sababu wamepokea sapoti za mama na wakazikubali. Ndani ya miaka mitatu Mheshimiwa Rais amebadilisha sehemu kubwa sana katika michezo, kwa sababu timu za Tanzania sasa hivi zimefahamika kimataifa, kitu ambacho kule nyuma kilikuwa hakifahamiki. Sasa hivi timu za Tanzania zinafahamika kimataifa kwa ajili ya mama alivyoanza kusapoti ndani ya miaka mitatu ya mama. Mageuzi haya yanaleta hamasa nzuri katika timu ya Tanzania, kwa sababu sasa hivi kama Yanga alivyochukua makombe na Simba ameshuka kuwa mpaka watatu. Kwa hiyo atajitahidi hata Simba kwa baadaye kwa ajili ya sapota hizi, labda wanaweza wakajitahidi mwaka kesho nao wakaendelea, kwa sababu sapota ya mama ndio inasababisha haya mageuzi ya mpira wa miguu kufahamika zaidi kimataifa na kitaifa. Hamasa za mama zimechangia pakubwa sana, ndio maana unaona vijana walikuwa wanajitahidi wanafunga timu ambazo zilizoshindikana, lakini wakijua kwamba kuna milioni 10 nyuma yake. Kwa hiyo mkifunga goli 5 mna milioni 50. Kiangalia tena milioni moja moja yangu zinakuwa ni milioni 55. Kwa hiyo ile ni hamasa tosha, ni nzuri mno. Mtu akifunga magoli 5 anatoka na milioni 50, sio mchezo. Na hata wanavyoingia wanapeana kabisa kwamba jamani, twendeni, tuna hela nyuma kabla ya mambo mengine ya zawadi za timu, tuna hela za mama. Kwa hiyo wanapojitahidi hivyo ni hamasa tayari ya kuheshimisha nchi. Sisi sasa hivi tuko vizuri, hatuhitaji marekebisho ya viongozi. Wenye shida ni watani wetu. Wao wanatakiwa sasa watoe si kuanzia uongozi, wang'oe wachezaji wote, kwa sababu wanatakiwa na kazi ya kujenga msingi, kuanzia msingi, sio juu. Sisi tuko vizuri sasa hivi kwa sababu tuna rais ambaye yuko vizuri, hatuna ushindano mle kwenye uongozi wa kilabu. Kwa hiyo tuko vizuri na hatuwezi kufanya, unaweza kufanya vitu vingine vya kuvuruga, unarekebisha ukakuta timu tena unairudisha nyuma. Watani zetu wanafeli, wanaajiri wanasajili majina, hawasajili kwamba vijana wacheze, wanasajili majina. Utakuta kwamba kama ni chama wanampenda basi wanamng'ang'ania chama tu. Wabadilike, watoe hao wazee, walete vijana, timu yao itakaa tu vizuri. Sasa hivi wanazidiwa na Azam. Sasa wanakokwenda msimu ujao watakuwa 4 au 5 kwa ajili ya kuajiri wazee.